Habari kubwa wiki hii ni kuhusiana na wiki ya mwananchi ambayo imetamatika tarehe 6 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2022. Matukio makubwa yaliyojitokeza ndani ya wiki ya mwananchi hasa tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 ni kuhusiana na kuonekana kwa Haji Manara, lakini pia habari ya Manzoki ambaye inadaiwa kwamba klabu ya Simba iko mbioni kuinasa sahihi ya mchezaji huyo. Tukianza na swala la Haji Manara, mpaka hivi sasa TFF wametoa taarifa ambapo inasema hivi: Sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imewafungulia mashtaka ya kimaadili rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said na aliyekuwa ofisa wa klabu hiyo Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF hivi karibuni ilimfungia miaka 2 Manara kujihusisha na shughuli yoyote ya mpira wa miguu, lakini ameshindwa kutekeleza adhabu hiyo. Naye Mhandisi Saidi amefunguliwa mashtaka kwa kwenda kinyume na ibara ya 16 kifungu cha kwanza a ya katiba ya TFF pamoja na ibara ya kwanza kifungu cha 6 ya katiba ya Yanga. Baada ya Manara kuadhibiwa na kamati ya maadili TFF, sekretarieti ilimwandikia barua Mhandisi Saidi kuhakikisha klabu yake inaheshimu uamuzi huo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF tayari amepelekewa mashtaka hayo. Walalamikiwa watapewa mashtaka na wito mara baada ya kamati hiyo kupanga tarehe ya kusikilizwa mashtaka hayo. Kubwa zaidi na la mwisho ni kuhusiana na Manzoki ambaye mpaka hivi sasa habari yake imekuwa ni kizungumkuti kuhusiana na klabu ya Simba, huku msemaji wa klabu hiyo akisema kwamba Manzoki ana mkataba mpaka 2025, lakini Manzoki mwenyewe akiwa anahojiwa na moja ya chombo cha habari alisema maneno ya kwamba yeye ana mkataba mpaka 2025 si ya kweli na wala si ya kusikilizwa, ni ya kupuuzwa kabisa. Na za chini chini inadaiwa ya kwamba hivi sasa Manzoki anafanya kila jitihada atoke timu ya Viper na aje Simba Sport Club. Na siku ya jana walipokuwa wanacheza Viper na klabu ya Yanga, Manzoki inadaiwa ya kwamba aligomea kushiriki katika mchezo huo kwa kile alichodaiwa ya kwamba klabu yake ya Viper inaonekana kuweka ukakasi juu ya yeye kuondoka katika klabu hiyo. Lakini binafsi Manzoki amesema kwamba muda wowote mambo yakikamilika ataonekana ndani ya wekundu wa Msimbazi. Nini maoni yako? Dondosha maoni yako kwenye comment section.